Hello mtazamaji, tunavyoona hapa, tunaona mvua imenyesha sana kwa siku ya leo, na niko na taarifa za jioni ambazo nawaambia leo. Kuna mahasla hapa, ningependa leo muongee nao hapa Mwami TV, na unavyowaona hapa wamejiandaa kabisa kabisa, wako na vile watawaelezea kila mtu hasla yake, haso yake ya kila siku, anaamka kutafuta, ndio unaelewa kila siku ni haso ndo kila kitu. Sawa, asante. Sasa tutaanza na yule mmoja ambaye yuko pembeni. Kwa majina unaitwaje ndugu yangu? Sasa leo tuko hapa na unajua kile kimetuleta hapa. Ni haso gani huwa unarauka kufanya asubuhi ukiamka?
Mimi naraukia kuchuna ya sukuma kupeleka kwa soko kubwa kama Galo, Butula, Napachia
Ah, oh. Na hii vitu zako unauza aje, unapata ama zinakutia hasara?
Anapata hata bibi yangu anakula ananona.
Hiyo ni sawa sasa. Muda hauturuhusu, wacha tuende kwa mwingine tuone haso yake iko vipi. We ndugu yangu unauza vitu gani wewe?
Mimi kazi yangu ni kubeba mizigo hapa Nairobi, kwa mtaa Nairobi, mizigo nikipeleka huku.
Aha. Na hii haso yako inakupatia pesa ama haikupatii?
Kuna siku ingine naamkianga mkono mbaya, nakuja hata sipati pesa nyingi.
Hiyo ni poa brother.
Tena siku ingine nikiamkianga mkono mzuri nakujanga napatanga.
Very good. Hiyo ni mzuri. Na wewe sasa ndugu yangu, na wewe haso yako iko vipi?
Navaa viatu mimi kuanzia mbele
Na kuna wale watu wamekutegemea pale nyumbani kama nani na nani?
Eh, napata watoto.
Oh, uko na watoto wangapi? Hiyo ni kazi nzuri sana. Sasa ni kukaza tu bro, hapo ndo kitu inatulisha. Na wewe naye?
Mimi nakata miwa.
Oh, unakata miwa na unauzia watu pale town.
Ndio.
Sawa, hiyo haina shida. Na kuna watu wamekutegemea unasaidia?
Hapana.
Hakuna? Sawa, haina shida, haina shida. Mtazamaji, vile ulivyoona hapa ni wale watu nimejaribu kuwaulizia haso yao kila siku, na ni hivyo tuweze kukutana tena Mwami TV. Asanteni.